Jibu kwa sababu gani? Kapoteza na Azam, atapoteza na sisi tena. Yaani sisi wazima inabaki pointi moja.
Nabaki moja. Anatoa sare na JKT.
Anatoa sare na JKT, alafu ana draw tena na nani?
Basi.
Kwa nini mzigo ambao nyinyi mmeushindwa mnawapa wenzenu JKT watoe nayo sare?
Hatujaushindwa, hatujaushindwa.
Hatujashindwa, sisi hatujaushindwa. Bali tuzidi tu mbinu, tunajaribu kupunguza mteremko kidogo.
Alituzidi mbinu. Na
Yaani
Uwanja mgumu.
Kwa hiyo ubingwa mnauona nyinyi.
ubingwa upo.
sio swala la kuuliza.
Ubingwa upo.
Hebu wapeni hapa watu wawaone, msije baadaye mkasema ah, mambo ya football.
Sisi tunaongea ukweli, hisabati tunalipa.
Sisi tunaongea ukweli.
Leo tulikuja hapa kwa lengo moja.
Unajua kuna
Yanga dondoshe alama tatu, kadondosha. Anacheza na JKT anatoa sare. Kashadondosha mbili hizo. Tunamkunguta sisi.
Baada ya mechi ya kimataifa, lakini mpo naye hapa kwa Mkapa.
Bingwa ni bingwa. Ya kawaida.
Hatusumbui, si hatusumbui. Yaani sasa hivi kuna Benchika, kuna Ayubu. Yaani huku kuna Benchika, mwishoni kuna Ayubu.
Yes.
Hata tusumbua wapi?
Na kwa nini mnamhesabu JKT wakati JKT alifungwa 5 raundi ya kwanza?
Ule uwanja tunaujua.
Anaenda kule Mbweni.
Ule uwanja ukimbia na kiatu tu unasikia kisigino kinauma.
Hamna viti mle.
Hamna kitu mle basi.
Hamna viti. Tumekaa kwenye masafari.
Kule ni hatari. Kwanza yaani shida kubwa ya klabu ya Yanga, mashabiki wasipojaa uwanjani, wachezaji wao wengi wanacheza na majukwaa. Wewe umeona leo Pacome kajiumiza. Na Pacome katoka na mpira wake uwanjani. Kajiumiza Pacome, kajiumiza mwingine nani yule?
Yao kwanza.
Yao kwa sijui kajiumiza na nani. Yaani Pacome sasa tusha prove kwamba Pacome ndo mwenye Yanga. Kwa akitoka Pacome tu hakuna Yanga.
Mimi kwanza leo.
Kuna Aucho, subiri kwanza, kuna Aucho, kuna Pacome. Hawapo hao, kuisha.
Kiwale JR.
Umeonaje kiwango cha Faisal Salum kwenye mchezo leo?
Yule fundi, zaidi ya mchezaji ana magoli 13 sasa hivi.
Fundi ana magoli 13. Kahusika kwenye magoli yote ya Azam.
Na alisema lazima nifunge na nitaomba msamaha. Kweli kafunga, kaomba msamaha kwa ajili yake ya zamani. Mimi nimeenjoy kweli Azam kufunga nini, nimeenjoy leo wameshinda.
Kwa hiyo leo hakulaliki huko nyumbani.
Sasa unaanzaje kulala?
Hapo majibu.
Unajua asili haya basi.
Hapa tenda mapinduzi hapa wapi
Majibu
Unajua asili haya basi ile simu alikuwa anaipiga kila siku.
huko?
Ameweka kindege leo. Ameweka kindege kawapakiza ndugu zake Azam, wamepaa hao na yeye.
Ile timu
Ile simu ile alikuwa anaipiga kila siku. Kaeka kindege leo kabisa, ameweka kindege kawapakia ndugu zake Azam wamepaa naye.
kabisa.
Kwa hiyo hapatikani kabisa.
Hapatikani.
Hapatikani.
Pigia sasa hivi kama anapatikana.
Hapatikani.
Ah bwana.
Matokeo ya leo Yanga kufungwa, muoni kwamba ni kama wamechokoza nyuki, kwa sababu raundi iliyopita
Wapi sasa ushafungwa?
Subiri nimjibu.
baada ya kufungwa moto uliwaka.
Subiri dada. Subiri nimkatishe.
Hamuoni kwamba wanaokuja watakutana na kitu kizito?
Subiri nimkatishe.
Kipi hicho?
Subiri nimkatishe. Kama umeona nyuki umemchokoza, ujue huwezi kumchokoza nyuki kama mudu.
Mamelodi au? Mamelodi ndio anakuja sasa hivi. Hujamjibu vizuri.
Yaani ukimwona umemchokoza nyuki, unamudu, unaweza kumchokoza
Ni ushindi kwenu tumewatengenezea
Ukivaa gadi akusumbui hata kidogo.
basi kuisha.
Bana, shukrani sana ndugu zangu.
Sasa.